Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hali ya hatari yatangazwa Simba. Ebana, mambo vipi mtongo wa nguvu? Je, unataka kufahamu ni hali gani ya hatari wameweza kutangaza Simba Sports Club? Endelea kustick around na Dream Online TV kwa kuhakikisha kwamba umebonyeza maneno mekundu subscribe ambayo yapo chini ya video hii. Hapo utakuwa umetisha na utakuwa unaendelea kuzipata zile kali zote ambazo tunaweza kuzitupia hapa. Jina langu bwana, mimi naitwa Rehema Kavishe. Ukiniita Rehema Kavishe utakuwa umetisha kinoma noma. Unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi, mbona leo kama tunasikia sauti nyingine? Ya, tumeamua kuchanganya ladha bana kwa mashabiki wetu wa Dream Online TV, na ili kwa kufanya kwa kuchanganya ladha nadhani tutakuwa tunaenda sawa bin sawia. Unaambiwa kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umetangaza kufa au kupona jijini Mwanza, ambapo kesho wekundu hao wa Msimbazi watakuwa kibaruani wakiminyana na timu ya vijana hawa Alliance Football Club, naizungumzia Alliance School, ambapo Simba watakuwa wanashuka dimbani wakiwa na hasira kali za kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar kwa kuchabangwa mabao 2-1, ambapo tuliona kabisa mechi hiyo Simba waliweza kuzidiwa sana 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 katika kipindi cha kwanza, ambapo mpaka mapumziko walienda wakiwa wamefungwa magoli 2-0, lakini waliporudi kipindi cha pili kidogo walionyesha hali yao, na Mganda Emmanuel Arnold Okwi aliweza kuanza kuleta matumaini kwa Simba japo ilikuwa ni ngumu. Mengi sana yamekwisha kuzungumziwa kuhusiana na mechi hii. Sasa tunachoangalia ni mechi inayofuata dhidi ya Alliance, ambapo Alliance wanazitaka pointi 3 muhimu, lakini pia Simba wanazitaka ili kuendelea kuonyesha ubabe wao pale wa kunyakua ubingwa huu wa Tanzania bara na kuweza kushiriki klabu bingwa za Afrika. Yanga wanataka kombe hili, Azam wanalitaka na timu zingine nyingi wanazitaka. Kwa kila mmoja anaweza kuonyesha nguvu zake ili kuweza kunyakua ubingwa huu, lakini Simba wanazitaka zaidi ili kuendelea kushikilia ubingwa huu ambapo msimu uliopita wao ndio waliochukua ubingwa huu. Na kuelekea mechi hiyo ya Alliance dhidi ya Simba, ofisa habari wa Simba Delabos Haji Sunday Manara amesema kuwa wamejiandaa vya kutosha kuelekea mechi hiyo. Manara ameeleza kuwa kwa namna moja ama nyingine walivyopoteza dhidi ya Kagera na kesho hawatakuwa na msalia mtume mbele ya Alliance kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na tayari kikosi cha Simba kama unavyoona hapo kimeshatua pale Mwanza na walitoa tangia majuzi wakitokea kule Bukoba ambapo walikuwa na huzuni ya kuweza kupoteza mechi yao dhidi ya Kagera Sugar. Na hali ya kiafya ya kila mchezaji ni nzuri, hakuna ambaye ni majeruhi wala hakuna majeruhi yoyote aliyepatikana dhidi ya mechi ile ya juzi. Kwa hiyo kesho tunatarajia mazuri kwa Simba lakini pia kwa Alliance. Wote tunaombea waweze kufanya vizuri. Bana, mimi nakwambia dondosha comment yako kuhusiana na mechi ya kesho. Je, unahisi nini kita happen dhidi ya Simba? Nini kita happen dhidi ya Alliance? Je, wataweza kuchomoa kwa Alliance School? Mimi na wewe hakuna anayejua. Ila all in all tunaamini kwamba wote, kila mshabiki atafurahi kwa kila upande wake. Mimi ni sports lady wako Rehema Kavishe. Cheki na mimi kwenye Instagram na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, lakini pia usiache kutembelea kurasa zetu za Dream Online TV kule Instagram kwa updates zote zinazoendelea kuhusiana na matokeo mbalimbali ya mechi tofauti tofauti zinazoendelea za nje ya Tanzania, lakini pia ndani ya Tanzania. Tembelea kurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la Dream Online TV. Nikwambie tu bye bye.